Kupitia hii video nitaenda nikufundishe jinsi ya kupata mkopo online kwa njia ya haraka. Lakini malengo ya hii video siyo kuhamasisha mikopo, lakini saa nyingine kuna muda mambo yanakuwa yana tight, pesa ya haraka haraka inahitajika. Kwa hiyo malengo ya hii video ni kukusaidia wewe uweze ukapata mkopo online ili utatue tatizo au changamoto yako ulionayo muda huo. Lakini hakikisha unaenda kukopa kwenye kampuni ambayo inatambulika kisheria na imesajiliwa chini ya BOT. Sasa twende kwenye video moja kwa moja. Njia namba 1, nenda Google. Google search pale, andika mikopo online. Zitakuja website nyingi nyingi sana. Sasa hapa umakini unahitajika. Hakikisha hiyo website utakayoichagua au utakayoiclick, hiyo website inatakiwa ikuelekeze vizuri. Hakikisha ina namba ya customer care. Ukiona hiyo website utakayoibonyeza, maana zitakuja website nyingi nyingi, haina customer care, haina customer support, achana nayo. Kwa hiyo njia namba 1, ingia Google search pale, andika mikopo online, zitakuja website nyingi sana. Sasa hakikisha hiyo website ina customer care au customer support ili uweze kupata maelekezo mazuri. Namba 2, nenda Play Store kwenye Android, lakini kama una iPhone nenda kwenye App Store, andika mikopo online apps. Sasa ukisha search hapo kwenye Android yako mikopo online, au kama una iPhone yako andika mikopo online kwenye App Store, tafuta applications, zitakuja application nyingi sana sana sana. Sasa hakikisha hiyo application utakayo isearch, ukiibonyeza, ukiifungua na ukainstall, hakikisha hiyo application iwe ina namba ya support, yani ya customer support, ili ukiweza kuongea nayo ukiwa unahitaji mkopo waweze kukusaidia vizuri. Kwa hiyo ukikuta application unapiga namba haipatikani, ndugu yangu, hiyo application achana nayo. Kwa hiyo njia namba 2, ingia Play Store au App Store, search application ya mikopo online, zitakuja nyingi. Chagua ambayo inaeleweka, usichague ambayo haina customer support au haina mawasiliano ya kuweza kuongea na hao wakopeshaji. Na njia namba 3, ingia kwenye mitandao ya kijamii, search mikopo online. Sasa ukiingia Facebook au Instagram, hakikisha unatafuta page au unatafuta account za mitandao ya kijamii inayoeleweka, kwa sababu ukiingia pale kwenye hiyo page mfano ya Facebook, hakikisha hiyo page inakuwa ina engagement, yani inakuwa kuna watu wana comment au kuna watu wanakujibu, kuna namba zimewekwa mule. Kwa hiyo hiyo page au hiyo account ya mtandao ya kijamii hakikisha iwe ina mambo kama email na namba ya simu inayopatikana. Kwa hiyo unaweza ukaenda kwenye Facebook page yao ukawacheki moja kwa moja hizo kampuni za mikopo, ukawaambia jamani, nilikuwa nahitaji mikopo, naomba utaratibu unayoeleweka. Kwa hiyo fata utaratibu utakaopewa ili itakuwa simple au itakuwa rahisi zaidi kupata huo mkopo online. Angalizo, kama huo mkopo hauna umuhimu sana au hauhitajiki, hauna dharura, achana nao, kwa sababu mikopo sio mizuri kama hauna plan. Kwa hiyo kama yani sio muhimu, yani unaweza ukapata kwa rafiki yako, unaweza ukapata kwa ndugu yako, achana nayo. Lakini angalizo namba 2, ukiona hizo platform, nikimaanisha hiyo mikopo online, yani haijasajiliwa chini ya Benki ya Tanzania, nikimaanisha BOT, achana nayo. Lazima uwe umehakikisha hiyo kampuni ya mikopo ya online imesajiliwa kwenye mamlaka Inayohusika na mikopo Tanzania ambayo ni Benki ya Tanzania BOT. E bwana, asante kuangalia video zetu. Cha kufanya ni rahisi, fanya kusubscribe, utakuwa umetisha. Nikutakie mapambano mema.